Ndugu zangu viongozi mnaoshiriki mafunzo ya asubuhi hii, kwa sababu uchaguzi unaendelea, kuna mambo mengine ambayo yanakiuka katiba ya chama chetu na kanuni tulizojiwekea, na ambayo mimi kwa dhamana ya kuwa mkurugenzi mkuu wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ninatakiwa kila ninapokutana nanyi niyasemee. Rushwa, rushwa, wote mnajua. Ukisoma ahadi za mwana CCM, ahadi ya 4 inasema wazi, rushwa ni adui wa haki, sitafanya nini? Mbona sauti ndogo? Sitafanya nini? Mara ya mwisho, sitafanya nini? Inasema sita, maana yake mimi. Kila aliyetamka maana yake anaambiwa ni marufuku kufanya nini? Tunafanya hivyo? Naomba nisisitize, ni lazima tutafute wale watu ambao wanafikiri mambo ni masiara masiara. Tukiwa tunatoleana mfano kwenye kila ngazi na kila hatua, tutaelewana vizuri kwamba tunapotamka kwamba rushwa ni adui wa haki na kuiweka kwenye ahadi ya mwanachama ambayo ni sehemu ya kiapo chake wakati anaapa kuwa mwanachama wa chama hiki, tunamaanisha kweli kweli na kwa dhati kwamba rushwa ni adui wa haki. Kupokea na kutoa sio jambo linalokubaliwa. Naomba sana tufanye kampeni bila hila, bila kusingiziana, bila fitna, bila kutengenezeana uzushi na uongo, bila kutengenezeana ajali. Kila mmoja atumie yale mema ambayo anaamini ana uwezo wa kumnadi, na sio kutumia uongo na uzushi kama sehemu ya udhaifu wa mpinzani wake. Tusipofanya hivyo na kuheshimiana, baada ya kumaliza uchaguzi tutatengeneza kuhasimiana, kuchukiana na kutengenezeana nongwa zisizo na msingi.